Lengo la game ya kesho, ukiondoa kwamba okay, lengo linafahamika kwamba tunataka tusaidie elimu na nini, lakini vile vile ni kuwapa watu burudani, kutengeneza ushirikiano baina ya vijana ambao wamepata umaarufu na ambao wanaweza kuisaidia Tanzania kwenye jambo moja au lingine. Kwa hiyo ukiondoa kwamba lengo tunataka tusaidie pati fulani ya elimu, lakini vile vile kutengeneza ushirikiano na siku nyingine linapotokea jambo lolote kuweze kuwa na mshikamano wa vijana ambao wamepata umaarufu kuweza kusaidia na kuwa katika jamii, kwamba kwa pamoja isije kuwa tumetoka tumeenda sehemu fulani tukaanza kujiona kwamba jamii yetu ambayo ilitupokea, ambayo tulikuwa nayo kipindi cha nyuma, tukaanza kuidharau. Kwa hiyo lengo lingine ni kwamba tutengeneze mshikamano, turudi katika jamii na tuweze kuwa tunasaidia katika jamii kwa njia moja au nyingine. Okay. Idea nafikiri
Huyu timu nani huyu? Endelea.
idea ni naweza kusema ni mimi ndo nilianzisha, kwa sababu nilikuwa naongea kama jokes. Kwa sababu nilikuwa nikimuona Ali anacheza mpira ana hivyo kwenye viwanja vya kwao kule. Nilianza kama jokes kwamba kwa nini nisicheze mechi na Ali kutengeneza kitu fulani. Lakini haikuwa open bado kwamba iende katika elimu au iwe namna gani. Lakini ilikuwa kama jokes kwamba nilikuwa naongea na watu wangu, tukaona kwa nini nisicheze naye mechi. Ilikuwa ni kama furaha, kuwapa watu furaha, yani watu wawe na furaha, watu waje kuangalia, watu waone kumbe fulani na fulani wanaweza wakakutana wakacheza na nini, kutengeneza urafiki ili Watanzania wajue kwamba pamoja na kwamba tunafanikiwa, lakini still tuko nao na sisi wote ni Watanzania. Kwa unaweza kusema ni mimi au ni mtu mwingine yoyote, lakini nakumbuka kwamba nilikuwa naizungumzia kama jokes. Lengo sio ukusanyaji wa hela. Lengo ni kwenda kusaidia. Kwa hiyo kitakachopatikana ndio hicho kitakachoenda kusaidia.